Gani, wakakuelewesha ukasimama ukahirimia kwa kuelekea kule, kisha sasa kibla yako itakuwa kule ilipoelekea ile gari ilipokwenda au ndege ilipokwenda. Lakini sasa kuna magari ya watani zangu hawa wanaotokea huku Mwanza wapi wapi, yale magari yale nikiwa na maana ni treni. Treni ile inakuwa na viti vingine vinaangalia vilipokwenda gari, vingine vinaangalia ilipotoka gari. Mimi nimepata kiti ambacho kinaangalia inapotoka gari. Je, hapo nitakuwa nipo sawa katika hiyo kibla yangu?
Sawa sawa. Mzee Mintanga bwana, maneno ni yale yale. Jitahidi kuijua kibla pale mwanzo wa swala yako, hata kama umeelekea na kutokea gari, sio wewe, jitahidi ujue hapo ulipokaa kibla ni wapi, ili uanze swala ukielekea kibla. Ukishaanza swala kwa kupata kibla, uko ulikoelekezwa na kutoka gari huko huko ndo kibla chako. Unaelewa baba? Huko kuelekea tuna swala itaswihi.
Inshallah.
Wallahu a'lam. Naam baba.
Jina la mwisho. Nataka kuuliza kwamba kwa nyinyi wazoefu mlioenda Maka mara nyingi, ukienda kule tunasali kawaida au tunakuwa kwenye safari kama mimi niliotoka mkoani kuja hapa naruhusiwa kusali safari na kule inakuwa hivyo au tunasali tu kawaida kama tunavyo?
Swali la bwana mmelisikia? Anaeleza kuhusu swala ya safari. Sasa yeye ametoka Mwanza kaja mpaka hapa anaswali swala ya safari. Je, na tukiwa kule Makka tunaruhusiwa kuswali swala ya safari? Jawabu ndiyo, tunaruhusiwa. Lakini tunaswali swala zote sawa sawa. Si tunaswali swala zote bila. Unajua falsafa ya kupunguza idadi ya rakaa Mwenyezi Mungu aliweka kwa ajili ya kuwapunguzia uzito wa safiri, kupunguza dhiki za safari. Unanielewa? Ukisoma aya yenyewe ile iliyoeleza swala ya safari utaiona kama lengo la Mungu ni kupunguza uzito kwa wasafiri. Sasa ukitoka hapa unaenda Makka, kama ni ndege ya moja kwa moja masaa 5, sio? Masaa 5. Sasa masaa 5 hakuna dhiki unopata, unaingia kwenye ndege, kiti kizuri, unapigwa na AC, au sio? Safi tu, unafika mpaka Makka, unafika hotelini, kuna ma AC, kuna vyakula. Kusema kweli, umekutana na uzito gani kwani? Zamani ya subhanallah, tulielezwa hapa na Sheikh Dedesi, Mungu ampe umri. Mtu anatoka Kigoma, au sio? Hakuna usafiri huko, pengine aingia kwenye treni la moshi lile, sio? Haya, na siku zile za nyuma zaidi reli ya Tabora mwaka gani hiyo haijajengwa, sio? Anakuja watu kwa mguu misituni, atoke Kigoma aitafute Tabora, aje kutafuta Singida, aje mpaka Dodoma, miezi miwili mmoja barabarani. Akifika hapa huyo mtu hakuna ndege hizo zama, ataingia jahazini, ataingia kwenye majahazi huyo, anakwenda anatafuta Omani, Maskati au anakwenda zao mpaka afike Jidda. Akifika Jidda ana safari ya kusafiri kwenye milima na jangwani, jua kali, mpaka afike Makka. Ndo ukaona watu zama hizo walikuwa safari hii wanahusia kabisa, kwa sababu huenda hatorudi. Wanangu, kama sijarudi hivi, anatoa anahusia kabisa. Huyu kweli hafai kufanyiwa wepesi, huyu hafai kuhurumiwa na Mungu huyu. Sio Mungu, hata watu wamhurumie mtu huyu. Sisi leo tunasafiri, anakwenda mtu Dubai, sio? Masaa yake 4:30 kashafika Dubai tayari, hana dhiki. Mle kwenye ndege kule ataletewa refreshment, ataletewa chakula, ataletewa hiki, anakula, ana neno huyo, anatua Dubai pale, kama ni hoteli anaingia safi kabisa. Huyu hana uzito, hakatazwi kutumia swala ya safari, lakini sasa asitumie advantage ya huruma ya Mungu kama kukwepa kwepa ibada hivi. Ehe, la Mungu amuone kama anahitaji kumwabudia sawa sawa. Kwa kujibu swali lako, kule Maka unaruhusiwa kusali swala ya safari, lakini nakuthibitishia msikitini pale Maka na Madina hautokutana na swala ya safari hata mara hii. Muulize hujaji yote atakwambia swala tunasali na umati wa dunia sote sawa. Kumbukumbu yangu mimi, sehemu ambako tunapunguza swala ni Arafa na Mina na Muzdalifa. Tukitoka Arafa jioni ile usiku, tukifika Muzdalifa, hapa Arafa itakuwa hatujaswali magharibi, Hatusali magharibi hapa Arafa. Magharibi tutaikusanya na Isha, tutakwenda kusali Muzdalifa na ni rakaa mbili mbili. Tukiwa Mina, maisha yote ya Mina rakaa ni mbili mbili, hatutimizi swala tukiwa Mina. Unanielewa baba? Na Arafa hatutimizi swala, kwengine kote swala sawa sawa na huko na kule, sio kwenye kujipinda bwana. Nenda sawa na watu wale, moja kwa laki. Na pengine ukienda hija mara hii, shukuruni Mungu kawachagua inshallah. Semeni alhamdulillah. Shukuruni sana sana kwa sababu nyie sio bora kuliko wengine. Kuna watu wana mapesa kuwashinda, au sio? Kuna watu wana mapesa hawajui cha kuyafanyia na hawajaenda hija hata siku moja. Ukiona umebahatika kuwemo kwenye safari hii, lazima umshukuru Mungu. Amekuchagua sana Mwenyezi Mungu. Sasa ukifika kule uwe na pupa ya ibada. Upupie kabisa, useme pengine hii sasa sitokuja tena, pengine ndo mara ya mwisho hii. Raka nne. Ruhusa ipo, umebaki hotelini umechoka, sali hizo mbili na hivi. Lakini ukiingia msikitini baba ukutane na mbili, utasali nne. Nimekujibu nadhani. Allahu a'lam. Swali la mwisho tufunge darasa. Naam. Kina mama mbona sioni wengi mnauliza nyie jamani kusali mnajua sana? Mimi sifahamu. Ngoja nikijibu swali hili na mimi mnijibu kina mama. Ukiwa unasali jamaa, mnasalishwa au sio? Mkisali jamaa maana yake sikuna imamu. Haya, mmesali na imamu wenu. Imamu kenda na nyinyi mpaka kwenye sijida kasujudu. Kasujudu. Kule mbele imamu amekufa akiwa kwenye sijida. Naambieni kina mama, huku nyuma unatakiwa ufanyaje? Unaambia kisheria, usiniambie kwa kubunibuni. Huku nyuma ufanye, mtanijibu baadaye. Ehe, uliza bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Hatuwezi vizuri. Naam.
Mimi swali langu ni kuhusiana na unapokuwa kwenye swala,
Ndio.
ni kwamba kuna swala la kucheua.
Kucheua.
Kucheua, na katika kucheua kuna mambo mawili. Unaweza ukacheua yakatoka tu hali ya kama matemate, lakini kuna kucheua kukatoka kabisa punje ya vyakula ulivyokula, kwa mfano wali, vikatoka hadi kwenye ulimi kabisa, ukahisi kwamba sasa nimecheua na sasa hivi kwenye ulimi kuna punje. Sasa pale na ukimeza ni sawa umekula kwenye swala, na kutema inakuwa labda ni mtihani pale, unatakiwa ufanyeje pale?
Mimi sijui kama nimekuelewa, lakini nimekuelewa sana. Sifahamu Kiswahili vizuri. Kucheua na kutapika ni kitu kile kile? Au ile kwenda mbweo? Kama kutapika mfano wake. Ili tusiumbeumbe tuseme kama mtu anatapika. Ehe, unaona sasa Kiswahili hicho?
Ndio.
Kiswahili nadhani tukae hapo. Ukitapika kwenye swala, kwanza ujue tapishi sio najisi. Sio? Yaani kwa maana ya tapishi alikutoi udhu.
Sawa.
Ukitapika huku umeshatawadha na swali, kule kutapika hakukutoi. Hakuna anayetenguka na udhu kwa sababu ametapika. Vinavyotengua udhu tumetaja taja hapa baadhi yake, viko vine takriban. Sasa umetapika na haiwezekani kutema, sio? Haiwezekani kutema. Ikiwa kule kucheua kwenyewe au kutapika nkudogo kama ulivyoeleza mwenyewe, umetapika kidogo kiasi cha kukuta vijipunje vimetokea kidogo na ukameza, swala yako sahihi. Ikiwa umetapika sana ukajua ama hii sasa hii ni sana hii, sio? Toka ukasukutue alafu urudi kuendelea na swala. Unaelewa baba? Inshallah tuishie hapa, na sasa hivi ni saa 7. Tutakutana juma ngapi mama? Jumatatu, sio? Semina inayofuata ni Jumatatu. Tukutaneni Jumatatu hapa, muda wa kuwahi. Mama kasisitiza tuwahi saa 4. Mambo yenyewe.